Mwimbaji maarufu wa nyimbo za Injili kutoka nchini Nigeria, Sister Osinachi, maarufu kupitia wimbo wake wa Ekwueme, amefariki dunia katika hospitali moja iliyoko Abuja nchini Nigeria, ambapo taarifa kutoka vyombo vya habari nchini Nigeria zimesema kwamba Osinachi alifariki dunia jioni ya jana Ijumaa Aprili 8, 2022 baada ya kupambana na maradhi ambayo hayajawekwa wazi kwa takribani miezi miwili, huku vyanzo vingine ambavyo havijathibitisha vikidai kuwa ni kansa ya koo. Kifo cha Osinachi kinakuja ikiwa ni wiki mbili tu tangu kifo cha mwimbaji mwenzake Chinedu Nwadike, ambapo mwimbaji huyo mwenye umri wa miaka 39 alidaiwa kuwa anaendelea vizuri kutokana na maradhi ya figo na alikuwa amepangiwa kusafirishwa kwenda nchini India kwa ajili ya matibabu zaidi, ambapo kifo chake kilimkuta Machi 27 ya mwaka huu kabla hajaondoka kwenda India kutibiwa. Baadhi ya nyimbo za Osinachi pamoja na Nara Ekele akiwa na mchungaji Paul Enenche kutoka Abuja, pia akiwa na Prosper Ochimana na kwenye nyimbo ya Ekwueme ambayo ilimpa umaarufu mkubwa sana, na nyinginezo nyingi zinapendwa na kusikiliza pamoja na kutazamwa na mamilioni ya watu duniani kote. Wimbo wa Ekwueme umejipatia umaarufu sana kutokana na maudhui yake, huku ukisambaa na kuimbwa na jamii kubwa duniani. Osinachi ameacha mume pamoja na watoto wanne. Hii ni Celeb Africa TV. Ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali, hakikisha una subscribe kwenye YouTube channel ya Celeb Africa TV, mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter at Celeb Africa TV.